Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ikhwatal iman, tuko kwenye nukta ya pili au tuko kwenye msingi wa pili miongoni mwa misingi inayosababisha mtu kuitakasa nafsi yake. Baada ya kueleza al-aslu al-awwal ambao ni at-tauhid au kwa jina lingine aqida, tukaona kupitia kalima hizi namna gani aqida inavyotakasa nafsi ya mwanadamu. Msingi wa pili anasema Sheikh Abdul Razzaq ni qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'ani tukufu. Qur'ani ni nini? Qur'ani ni kalamullahi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yameteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yanayoanza kwa suratul Fatiha, yanayomalizika kwa suratul Nas. Hii ndio maana ya Qur'ani tukufu. Ubora wake na thamani yake na heshima yake inafahamika kwa kila Muislamu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ubora wake Allah kauweka wazi. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake zilizosihi kaeka wazi ubora na utukufu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Qur'ani tukufu ndugu zangu, vipi tatakasa nafsi zetu na vipi itakuwa ni sababu ya nafsi kupata tazkia? Naam, Qur'ani itakuwa ni sababu ya kupata tazkia za nafsi zetu pale tutakapoisoma sana, tutakaposhikamana nayo sana, tutakapokuwa na hamu nayo kwenye kuisoma na kwenye kuijua maana yake, basi hili litatupelekea iwe ni sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzitakasa nafsi zetu kutokamana na maasi na mengineyo ambayo hayamridhishi yeye Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tukishikamana na Qur'ani ndugu zangu katika iman, ikiwa ndiyo mwezi wake huu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Qur'an ambao ndani yake imeteremshwa, mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an, hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Huu ni mwezi unaotakiwa kusoma Qur'ani zaidi kuliko miezi mingine yote iliyobakia. Natija gani itakuja ndugu zangu? Tunapoisoma Qur'ani kwa wingi, kuna baadhi ya mambo tutajifunza pale. Yale mambo tutakapojifunza au tutakapoyakuta kwenye Qur'an yatatupelekea sisi kutakasika nafsi zetu. Mambo mengi sana, lakini tutataja mawili matatu kwa sababu ya wakati, ili tu tupate picture ya kwamba Qur'ani vipi inakuwa ni yenye kutakasa nafsi. Yoyote anayeshikamana na Qur'ani usubuhi na jioni kwa kuisoma na kuifanyia kazi, atapata kumjua Mola wake aliyetukuka.
Utapata kumjua Allah kwa kusoma sifati llahi wa asmaihi na kila linalomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakuwa na maarifa na atakuwa na ujuzi fulani kwenye hilo, uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukubwa wake, aliyoyaumba katika viumbe, anayoyapanga katika ulimwengu huu, kutokamana na yote yanayotokezea, maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioko baharini na walioko nchi kavu, na mengine katika a'dhamu makhluqati llahi. Ukisoma Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote ameeleza. Sasa utakapoyasoma hayo wewe kama Muislamu, ya kwamba Mwenyezi Mungu ameiumba mbingu bila ya nguzo na akaziumba ardhi saba kama vile mbingu ni saba. Ukija ukisoma Mwenyezi Mungu alivyokitisha majabali, ukija ukisoma kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akielezea bahari, ukija ukisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea vitu vingi vingi katika alivyoviumba, nafsi yako itatengenezeka na nafsi yako itatakasika kwa kumjua Mola wako ya kwamba Allah si wa kuchezea, na Allah ni mkubwa, na Allah wa kusikilizwa kwa aliyoyasema, mtu kuyafuata na kukaa mbali kwa yale aliyoyakataza. Lakini sasa usipoisoma Qur'ani, huisomi Qur'ani wewe, wala huijui maana yake, utapata vipi kuona ukubwa wa Mwenyezi Mungu na vile alivyoviumba? Hutopata kujua. Lakini ukishikamana na Qur'ani, Qur'ani itakujulisha hilo. Ikikujulisha ukubwa wa Mola wako, nafsi inatoka kwenye pahali fulani kwenda kwenye pahali fulani. Na hii ndiyo miza na tofauti ambayo inapatikana kwetu sisi na wema waliotangulia. Walikuwa hawapitishi aya 10 mpaka wazijue maana yake, wazijue kuzisoma na maana yake, na Mungu kataka nini kwenye hizi aya, kisha wazifanyie na kazi. Bila shaka wakawa wacha Mungu, wakawa ni wenye imani za hali ya juu kabisa. Hili la kwanza katika kuisoma Qur'ani. Qur'ani inaleta tazkia kwenye nafsi zetu. Tunapoisoma tutamjua Mola wetu. Al-amru thani, jambo la pili, tunapoisoma Qur'ani tutajijua sisi wenyewe nafsi zetu. Kila mmoja atajijua nafsi yake yeye mwenyewe binadamu, kwa sababu sisi twaishi tu, hujijui wewe mwenyewe nani, umetoka wapi, asili yako nini, huwezi kujua. Lakini ukisoma Qur'ani, ukipita kwenye zile ayat zitakujulisha wewe ni nani. Zitakwambia Qur'ani, falyanzuril insanu mimma khuliq, mwanadamu ajitizame ameumbwa kutokamana na nini. Khuliqa mimma in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-taraib innahu, aliyefanya hayo, ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair, mpaka mwisho. Umeona Suratu Tariq peke yake ishakujulisha wewe nani. Kisha ukija kwenye Suratu Abasa itakujulisha tena, falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadhba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Sizitafsiri hizi aya kwa sababu muda hauruhusu, lakini leo ukienda nyumbani tukua msahafu wa tafsiri, angalia wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Fa idha imeendelea mpaka mwisho. Kisha kuna kasema thumma amatahu fa aqbara thumma idha shaa anshara. Ukisoma suratu Abasa kwa umakini ukataka kuijua maana yake, utajijua nafsi yako wewe nani. Na mtu ukijijua ulipo, basi utajiweka pale ulipo. Lakini kama hujijui, Wewe wajiweka kwamba ni mkubwa, wajiweka ni mtu wa thamani, wajiweka ni mtu mkubwa, wajiweka wewe ndio kila kitu, utaishi tu kama hayawani. Lakini ukicha kujisoma kwenye Qur'ani ilivyokueleza wewe ni nani, Suratu Tariq na Abasa, kisha ukija kwenye Suratul Mu'minun, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hizi ni ayat baadhi zinazokuonyesha asili yako we mwanadamu. Jijue, usifungue mikono kishindo ukajiona umefika. La, wewe ni dhaifu sana. Wa khuliqal insanu dhaifa. Jijue wewe ni nani. Jijue Mungu alivyokuumba, amekuumba na udhaifu gani, na kuna vitu Mungu ameviweka kwenye mwili wako ikiwa ni ushahidi ya kuonyesha ukubwa wake. Wa fi anfusikum afala tubsirun, Mungu asema na kwenye nafsi zenu pana ishara na alama chungu mzima za kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja toka kufuturu hapa, au sivyo? Umepiga mlo ukisawa sawa na ukasikia raha kwenye kula kile chakula. Ushawahi kujiuliza Mungu ameweka nini kwenye mdomo wako ambao unatofautisha baina ya ladha ya chakula na pengine huku umefunga macho? Tumfunge mtu kitambara hapa kisha tumpe mahamri na viazi yale, atakwambia nini? Atakwambia haya mahamri na viazi. Kisha mwambie sasa meza, ushameza hatukuwa maji hasikutua. Kisha utukue muhogo umpe, atakwambia ustadhi, huu muhogo, na hajauona. Ushaka ukajiuliza yani namna Mwenyezi Mungu alivyokuumba na ajaibi kama hizi. Ushaka ukajiuliza, ukimaliza kula ukaketi, kukafanyika mambo, una habari, uko kwenye shughuli zako, mara ghafla utaka kwenda chooni, ukaenda ukatoa uchafu, kisha ukatulia, ukasikia yani umeburudika. Ushajiuliza Mungu ameweka nini kwenye masikio yako ambayo mimi nikikwambia Muhammad wajijua kwamba wewe? Ushajiuliza kwenye masikio kumewekwa nini? Ushajiuliza Mungu ameweka mpangilio gani kwenye mwili wako? Walala ikawa huna fahamu, mtu akakushika akakusukasuka, habari huna, ukabebwa haswa, ukatolewa kwenye rumu hii ukapeleka nyingine, huna habari. Kisha ukainuka kwamba usikie umerelax kabisa. Jiulize, Mungu asema wa fi anfusikum, na kwenye nafsi zenu kuna ishara na alama nyingi sana. Kisha ushajiuliza Mungu ameweka nini kwenye macho yako? Hivi sasa ukiketi wamuona yule aliyoko kule. Jijue mwanadamu, lazima ujitambue wewe ni nani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukubwa wake ulivyo, namna alivyokuumba wewe, kisha kaumba na makubwa zaidi ya hayo. Kwa hivyo hii ni nukta ya pili. Qur'ani itakupa tazkia, itakusababishia wewe kupatikana na tazkia, kusafisha nafsi yako wakati utakapojijua wewe nani. Lakini tukiishi tu hivi, twende kazi tu, ishara na alama za kuonyesha ukubwa wa Mola wako bila kuzijua, utakuwa hauna tazkia ya aina yoyote. Vile vile kushikamana na Qur'ani na kuisoma kwa wingi itakuelezea habari za watu waliokuwa na kiburi zamani, Mayahudi na Manasara na kina Karuni na kina Firauni, namna walivyojifungua kwenye dunia hii, na namna walivyozungumza kufru, na namna walivyonyanyasa watu, na namna walivyotoa roho za watu, kisha namna gani Mungu alivyowafanya. Utafanya adabu, utajiambia mzee Firauni alienda huyo, na mwingine Karuni akaenda, na hawa wote walikuwa katika ardhi hii. Ukisoma Qur'ani, wale watu walioumbwa kwa miili mikubwa mikubwa, Irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wako wapi hivi sasa? Wamekwenda mbele za haki. Utafanya adabu na heshima. Hii ndiyo Qur'an, ndugu zangu katika iman, ikiwa ni msingi wa pili katika misingi Ya kutakasa nafsi zetu. Tushikamane na Qur'an ikiwa ndio mwezi wake huu. Amalan biqaulihi ta'ala fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim, shikamana na kile ambacho tumekuteremshia wewe wahi, hakika utakuwa kwenye barabara iliyonyooka. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, na huu ni ukumbusho wako wewe na kaumu yako, na hakika mutakwenda kuulizwa. Tushikamane na Qur'an ili tutakase nafsi zetu, ikiwa ni msingi wa pili kwenye kutakasa nafsi. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.